Jumla ya Wakenya milioni 8.4 wamewasilisha maombi ya mikopo kutoka kwa hazina ya Hustler siku 4 pekee baada ya hazina hiyo kuzinduliwa na Rais William Ruto. Kulingana na waziri wa ustawishaji wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo na za kadri Simon Chelugui, shilingi bilioni 2.9 zilikuwa zimetolewa kufikia leo saa 6 mchana. Haya yanajiri huku Wakenya wakitoa hisia tofauti kuhusu hazina hiyo, huku baadhi yao wakitoa wito kwa serikali iongeze viwango vya mikopo hiyo na kuongeza muda wa kulipia kutoka wiki 2 ili kuwawezesha kuimarisha hali yao ya kiuchumi.
Siku 4 pekee baada ya kuzinduliwa kwa hazina ya Hustler, zaidi ya Wakenya milioni 8 wamejiunga nayo kama wateja, huku jumla ya shilingi bilioni 2.9 zikiwa tayari zimetolewa. Hesabu za pesa za hazina hiyo tulizopokea kutoka kwa waziri wa ustawishaji wa vyama vya ushirika, biashara ndogo ndogo na za kadri Simon Chelugui zinaonyesha kufikia leo mchana mikopo ya jumla ya shilingi milioni 129 ilikuwa imerejeshwa. Hesabu hizo pia zinaonyesha Wakenya wameweka akiba za jumla ya shilingi milioni 147 kupitia kwa hazina hiyo, huku shilingi bilioni 50 zikitengewa hazina hiyo ya kuwanufaisha wafanyabiashara ndogo ndogo. Kiwango cha mikopo inayotolewa kwa wengi wa Wakenya haijawaridhisha.
Hii Hustler Fund yafaa ongeze kidogo, hii limit iko kidogo sana. Juu kuchukua 500 itakusaidia na nini? Hii ni kidogo sana, yafaa ongeze limit ikuwe at least kama kuanzia 2000 kwenda juu, ndio mtu anaweza fanyia tu biashara kidogo.
Kila mtu lazima anaanzianga chini ndo akienda afike mahali anafika. Mi naona ina favor the watu the low class sana, because hata kama watu wanaikashifu sana, wanasema 500 ni kidogo.
Wengi wa Wakenya sasa wanaitaka serikali iongeze viwango vya mikopo wanazopewa na kuongeza muda wa kuzilipa kutoka wiki 2 ili wawe na muda wa kuimarisha hali yao ya kiuchumi.
Hawajaka ile kusema ati kama uko na deni uchukue, hapana. Ni kwa kila mtu, una apply, unafuata zile sheria zenye ziko pale, umewekewa ile amount yenye inafaa apply, na kulingana na mahitaji yako itakusaidia na imesaidia wananchi wengi.
Ben Chumba, Darubini.